Muda gani sasa?
Kama siku 3 hivi.
Huyo amemlipua ise. Sawa. Sasa ngoja nizime huyo moto. Sawa sawa. Anaitwa nani?
Emmanuel.
Emmanuel, niangalie. Niangalie. Huyo amemlipua. Sawa? Na wewe uliyemlipua mwachie haraka. Mwachie Emmanuel. Emmanuel, nakuchomoa hapo na kichaa na nyota narudisha na nafsi. Choo! Niwekeni pale basi. Askofu, fanya pale. Sasa wengine wanakuambia tu hawataki waleta. Weke hapa. Huyu walishamuua ise. Sawa sawa. Walishamuua, wamechukua nyota, wanataka kumtoa kafara. Baba Emmanuel, Emmanuel, narejesha akili yako sasa ukapate kunielewa, ukapate kunisikia. Hicho kinachokunyonga hapa ninakichomoa. Jini liko hapa. Sasa pata hii mafuta, hata umelishwa kitu gani haibaki. Ninaondoa na tiketi ya mauti. Anakuja sasa hivi hapa na kichaa hakuna bana. Nakomboa kichwa majini walioharibu kichwa yake na mbuzi waliochinja na kumzika. Ninatupa tena jini hilo. Piga kelele kwa mara ya mwisho bana. Hilo ni jini, sio mwanadamu. Hebu sogeza kidogo mguu.
Kanike.
Eh?
Kanike.
Wewe jini na acha pigwe na upepo. Weka hapo, wewe mweke hapo chini, mweke chini hapo. Wache funika tumbo. Ngoja. Hii ni imani yenye nguvu ndio inatoa hii kitu. Sawa sawa. Sasa kuambiwa imani leta hela hiyo imekuu. Lakini Yesu hana makosa, aliwatuma watumishi. Acha kuweka hivi bwana wewe. Furahi bwana, ondoka na mtu wako mnaenda kula nyama za hizi. Sawa sawa. Wakamfanya kichaa. Sasa huyu ndio yule nataka kuona sasa. Kwa somo nililofundisha. Emmanuel, mapepo alikuwa anamzuia, sasa mpaka amefika kwa Yesu. Yesu anamwamsha Emmanuel, amka. Emmanuel, amka ukiwa na akili zako na ukichaa ukiwa hamna tena. Hey! Mwacheni na akili, ataamka vizuri. Mwacheni bwana, jiangalie. Leta hiki. Emmanuel. Emmanuel. Vipi?
Liko wapi?
Hapa kanisani. Imani inarejesha, sawa sawa. Anaangalia hela yake iko wapi au nini? Pesa.
Pesa simu.
Hii natafuta.
Pesa simu.
Pesa na simu.
Pesa simu.
Simu.
Pesa na simu.
Imeenda wapi hiyo? Hebu simu nayo sasa. Sasa unaona amerudi na akili, alikuwa ajui hata simu. Njoo mama bwana. Unachukua mume wako furaha, au sio? Kutoka kichaa hamna kichaa tena. Njoo haraka basi mama. Vipi mama, unaonaje sasa? Huyu ndio mzee mume wako. Anataka na mtoto wake bwana. Mwache, ukichaa umetoka amechukua mtoto wake. Unaona sasa? Si alikuwa kichaa sasa hivi? Emmanuel. Huyu ni mtoto wako?
Mtoto wangu napenda.
Unampenda? Hebu mbusu. Ukichaa bye bye. Na huyu ni nani? Hebu angalia yule. Mke wako. Unampenda? Hebu mbusu na yeye. Kichaa ametoka amekuwa safi. Alisema alitaka kumaliza. Sawa sawa. Simama hapa. Hawakupati tena. Haya, kakae bwana. Haya dunda, hakuna mtu. Haya, mchukue mtu wako bwana.
Hiyo ndio imani yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Acha, endelea kuimba, nyosha mkono. Huyu alikuwa amebakiza masaa 3 afe sasa.
Tazama,
Mmesikia?
wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Masaa 3. Mwisho. Hey, sasa utasema unikichaa. Hebu tulia. Utasema unikichaa sasa anafuta mtoto wake. Ana upendo, hebu angalia. Analea baba mzuri, au sio? Hebu angalia sasa, unaona wewe?
Siku ya tatu nzima hajui mtoto wake, mama yake, yani hata kuongea alikuwa haongei hivi, hanijui hata mimi nikuja naye leo.
Wewe ni nani wake?
Mimi ni mdogo wake.
Aisha, anakushukuru. Hebu nakupa mkono. Mwambie asante Emmanuel, mwambie asante.
Asante, asante.
Ulikuwa wapi Emmanuel? Ulikuwa unajua?
Sijui. Sijui.
Tena nikwambie alibakiza masaa 3. Sasa hivi masaa mangapi bado? Tena kesho abatizwe. Pasimweze tena. Umesikia?
Sawa.
Hata Nabii Hebron unamfahamu?
Arusha.
Mbona mtoka wapi?
Sio Mrijo. Kutoka Kondoa.
Umetoka Kondoa? Kondoa.
Yaani leo ndo tumekuja.
Mlijuaje habari hapa?
Ndio hivyo, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa.
Redio au ni mtu ameelekeza?
Tumeelekezwa na yani ni mipango ya Mungu.
Ilibakiza masaa 3. Afi tena. Haleluya. Haya, nyosha mikono. Mimi nikikuwekea mkono tu.